Bana haya, karibu mpenzi mtazamaji kwenye Fizi Empire TV Online. Mimi nataka DMS Boys Bad Boy Killer aka mtoto wa Mama Eloge. Hii ni Fizi Empire, kisima cha habari na burudani. Na siku ya leo kwenye kipindi chetu cha Ikulu tutakuwa na mwaliko wetu. Kaa hapo utamjua ni nani. Ikulu ni moja kati ya vipindi ambavyo vitakuwa napita kila siku kwenye Fizi Empire TV. Tutakuwa na watu tofauti tofauti, mastaa wa muziki, wa filamu hapa hapa kupitia Fizi Empire TV. Basi kana mimi utagundua mwaliko wetu wa siku ya leo ni nani na anafanya nini na ana kipi cha kutuambia siku ya leo. Kaa nami.
WILLY NUNDA Kibuga babe wa tarafa, wanaonifuata kwa shari na wapa kifafa, wakitubu na same na waachia mahafa madogo kwenye DC. Nifika Tanzania kambini pale nimekuta wasanii ambao mnasikia ngoma zao huku, asipotumiwa hela Tanzania nani Ulaya anakata nyasi mzigo 2000. Walienda kunywa pombe tu, hawakwenda kuimba. Ngoma gani ile? Jibu kwa hivi sasa siwezi muita msanii. Naweza kwa hivi sasa naweza sema ni mlinzi wa studio. Kuimba na Afande Ready haijawa njia ya kuamsha mziki nyumbani.
Na labda tuseme ushirikiano wako na MR Jibu. MR Jibu zamani ilionekana kwenye baadhi ya tamasha ambazo labda serikali kuna mashirika zilikuwa zikifanya, walikuwa wakiwalika sana wewe na MR Jibu. Na imeonekana urafiki wenu na MR Jibu ulikuwa ni konki sana kwenye masuala ya muziki. Sasa hivi MR Jibu haiko, ile pengo, nani anakaa vile pengo kwa upande wako wewe?
Ya, hakuna. Hakuna. Na yeye ndo alikuwa na kule alipokwenda Tanzania hana upinzani, ndo maana anadidimia. Na angekuwepo hapa kama mziki unaamka hapa, sioni wa kuziba lile pengo, sioni. Na hajazaliwa, labda atazaliwa. So, angalia hapo nimefanya karibu miaka 3 siingii, sifanye mziki. Nini? Umeona mji umeamka? Umeona upinzani wowote wa mziki? Wadogo zangu wanasafiri huko na huko, huko wapi mziki? Umedidimia. Hakuna aliyeziba pengo. Ni kama na mimi nikitoka hakuna atakayeziba. Ndio, angekuwa hapa, angekuwepo hapa, tungeliamsha dude. Yeah. Kwa sababu tulikuwa tunafanya mziki, tunajua Jibu alikuwa anatunga nyimbo zake, niko pale na mimi natunga, niko pale. Hata kama tutachambana, lakini natunga iko pale, na anasema ukienda hivyo utakuwa umenikomoa, regeza kamba kidogo. Lakini mashabiki ndio wanajua kwamba sisi fire, tukua peace and love kabisa.
Na labda umeshapata muda wa kuzungumza naye, nadhani mnaongea sana kwenye WhatsApp. Ushawahi kumshauria vitu vili vitatu kuhusikana na hali yake ya muziki kwa sasa?
Nimwambia kwanza arudi, anapoteza muda bure. Jibu kwa hivi sasa siwezi muita msanii. Naweza kwa hivi sasa naweza sema ni mlinzi wa studio. Arudi. Jibu rudi. Tanzania hakuna lolote. Rudi. Alifika hapo ulimuona. Mtu ambaye ametoka Tanzania eti ndo ana management. WILLY NUNDA sina management, mbona niko fresh kumzidi? Anaimba nini? Amerudi
Anafanya muziki unakoma, alifanya na Beka, alikuja kufanya tamasha hapa Baraka na Beka.
kisha ule mziki wewe ulisikia hata Elimiongo ulifika?
Umepigwa hapa, nimesikia sana kwenye radio.
Ulipigwa siku ngapi ndugu yangu? Mziki ulipigwa siku gani? Siku ngapi? Hakuna jibu bila mimi, mimi ndo nakwambia. Jibu hakuna jibu. Sasa naona kamera abishe. Hakuna jibu bila mimi. Jibu kama alianza kula hela za mziki. Abishe utafanya na interview akibisha ina maana ana utu. Kama alianza kula hela za mziki ni mimi. Na hivi gisa alitoka na niacha hapa hata zila tena asiporudi.
Ina maana unazila mwenyewe, unazila peke yako sasa hivi.
Nazimenya hapa, nazimenya kweli.
Na labda tuongelee, tunaona sasa hivi msanii mwenzio ambaye mlikuwa mnafanya naye zamani muziki ambaye ni Babu Johnson. Sasa hivi tunaona ameamka, kuna utofauti kwenye muziki yake. Siku ya nyuma amefanya ngoma na Fandiroid, ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri. Sasa hivi tunaona amefanya audio, ameacha pamoja na Gave. Labda wewe kwa mtazamo wako unaonaje maendeleo ya mwenzio Babu Johnson? Ni tofauti nao kwa sababu tumeona ameenda Bukavu amefanya ngoma, amefanya pamoja na video Burundi pamoja na Lemwami.
Walienda kunywa pombe tu, hawakwenda kuimba. Ngoma gani ile?
Imefanya vizuri lakini tunasikia sana mtaani.
Ulishaiangalia YouTube?
Yeah. Sasa hivi na zaidi ya 6.5, 6 point na vitu K.
Kwa miezi ngapi? Kwanza ilikuwa ilisha hivi iko na didimia didimia tu. Kuimba na Afande Ready haijawa njia ya kuamsha mziki nyumbani. Kuna kitu ambacho wanashindwa kuelewa. Huu muda haujao wa kwenda kuomba kolabo nje. Huu muda kwanza ni kuamsha dude liamke. Niambie wewe, hospitali iko hapa, mtoto wako amelazwa, wakupana damu wako hapa, utasafiri kwanza uende Burundi kuchukua damu ndo uje kutunzisha mtoto wako hapa?
Ile lakini tofauti na muziki.
Tofauti na mziki ndo haya, ameenda amefanya na Redi, ngoma iko wapi? Unasikia?
Imefanya watu imefanya vizuri, tumeona mapokezi yalikuwa ni mazuri.
Wapi sasa si ndio nakuuliza mapokezi wapi? Wapi?
Nimesikia imepigwa sana mtaani ukipita kila.
Wewe una ofisi hapo, unafuatilia mziki huo ndo unasikia. Hivi tukiita hata wale watoto watatu pale watasema tunasikia hiyo ngoma, hata mitaani unaisikia.
Na alafu ambayo amefanya pamoja na Gave.
Yote tabani, labda Gave angemsupport kuitangaza labda. Yote tabani. Ana ngoma.
Unatafuta kumaanisha Johnson mwenyewe ana uwezo wa kutangaza kazi yake na ikaenda mpaka supportiwe na Gave.
Labda mimi labda nimsaidie mimi. Lakini na unaona ubaya wa madogo atabisha sasa. Na wanavyozidi wao si wananiita Papa Wemba. Ina maana na wazidi miaka, na wazidi elimu, na mtazamo pia, na maisha pia, na hela na wazidi. Sasa mimi nikisema na wazidi hela, wengine huwa wanang'ang'ana, wanapandisha. Kisha nawaambia wewe kama unabisha na kuzidi hela, nionyeshe unapolala, napolala mimi.
Na labda kwa kumalizia, Bwana Willy Nunda, muda ni mchache tuko kwenye kipindi. Nadhani siku za nyuma umetangaza unakuja, umekaa kimya sana kwenye mziki, umefanya takriban miaka milioni 3 haufanyi ngoma yoyote ile au rekodi haonekani kwenye masuala ya tamasha nini na nini. Lakini sasa hivi nimeona nimepitia pitia kwenye akaunti yako ya Facebook, ni kama umetangaza unakuja upya na kuna baadhi ya track ambazo unazifanya. Hatujui kama ni albamu au ni EP.
Mimi natengeneza albamu. Natengeneza albamu, itachukua muda. Wafanzi wangu wanivumilie, itachukua muda, ni albamu na sichangi studio. Niko hapa hapa Fizi Empire. Sichangi studio eti niende huku na huku, wanaosafiri wasafiri. Hiki na kuambia leo siku gani? Jumatano. Tarehe ngapi?
Leo tuko siku ya tatu. Leo ni tarehe 9
Siku ya tatu. Tarehe 9 leo za mwezi.
mwezi wa 10.
Ngoma zangu zikitoka sasa out. Zikitoka out, nawaambia nyinyi wasanii wa Kabushutu, wengine mtaacha kazi.
Lakini watu wanasema Baraka, kuna wasanii wengi Baraka, audio ni nyingi kuliko video. Na watu sasa hivi wana haja ya kutizama video, sio tena kusikiliza.
Mimi nimeshafanya track ngapi hapa? Tatu, takriban 4 ziko hapa. Ulishasikia natangaza hata ngoma? Sijatangaza ngoma hata moja. Wala sijasema tayari mimi namaliza kazi zangu. Ina maana zitatoka audio, video, tena zote Fizi Empire. Mimi siendi mbali. Ngoma yangu itachezeka hapa hapa.
Wewe ni mtoto wa nyumbani.
Itachezeka hapa. Mimi ndo jiwe la nyumbani, jiwe. Ulishaona wapi wanachukua boti kuchukua, wanachukua majiwe ya Kongo kwenda kujenga Tanzania, kujenga nyumba Tanzania?
Ibwelo pale.
Labda amali. Mimi niko hapa hapa. Ngoma zangu nazitengeneza hapa hapa, video zangu itakuwa hapa hapa. Kisha ndo tutapima ubavu. Mimi niliyebaki natengeneza hapa, sina management mimi. Hapa hapa natengeneza hapa hapa, nao waliokwenda Tanzania na sehemu zingine Bukavu na Bujumbura. Kwani mimi nakosa nauli ya kwenda huko?
Wenda wanasema wenda ni nauli.
Mbona naendaga na kuja? Na huko huko Tanzania kwao nilifika nikarudi, na kambini walinioji utafuata track, nikataa zangu mimi. Nilisema kweli ikiwezekana tafana Sister Brenda, lakini nilienda na nilikuwa na business zangu ambazo nilikuwa nimefuata. Mimi ni mwanamuziki, mfanyakazi wa serikali, tena mfanyabiashara. Yep.
Ya poa sana mpenzi mtazamaji, ni Fizi Empire TV Online, tulikuwa naye Willy Nunda. Hii ni kipindi chetu ambacho kinaitwa Ikulu. Ikulu ni moja kati ya vipindi ambavyo tutakuwa napita kila wiki kupitia Fizi Empire TV, kupitia channel yetu ya YouTube. Tutakuwa nawalika wasanii baadhi tofauti tofauti hapa Baraka na nje ya Baraka, wanatueleza nini wanafanya kwenye masuala yao ya muziki, maisha yao na menginepo. Na labda neno la mwisho kwa kipindi chetu Willy Nunda, ambao ungeambia wapenzi watazamaji ambao wanatazama sasa hivi.
Yapo naambia wafanzi wangu wote na raia ya Fizi kwa ujumla waliopo nje na ndani, wala ambao wataenda kwa mkunga waende kwanza kwa mkunga. Sisi tunafanya mziki kabisa, mziki wa kwenda kwa kila kabila. Kwa hiyo yule ambaye ana msaada wa kusaidia wasanii wa nyumbani ajitokeze, ajitokeze. Anachagua msanii wote yule anamsaidia ili kupeperusha bendera ya Fizi. Na wasanii wenzangu, wasanii nyinyi wa Andakapoti, mjitume, mjitume. Tanzania hakuna hiki, hakuna lolote. Nimefika Tanzania kambini pale nimekuta wasanii ambao mnasikia ngoma zao huko, asipotumiwa hela Tanzania nani Ulaya, anakata nyasi mzigo 2000.
Unakuta msanii ana mizigo 500 hivyo sasa atarendeza. Nimewaona na wakibisha, mmoja wao yuko huko, Anko Vyuma yuko hapa, alipata kazi serikalini, yuko hapa Malindi. Utamuuliza wasanii wa Tanzania wanakata nyasi. Sawa? Jitumeni, msidanganywe kwenda Tanzania. Wanachokifanya Tanzania kule ni picha tu, anaenda kuetaje kwa anaenda sehemu ya starehe, tuko tize. Mko tize ndo nini? Ndo kazi. Tujitume, msiende popote pale. Ili hili gurudumu tutaliamsha na mambo yatakuwa fresh. Na wazee na nyinyi muweni nyuma yetu, mambo yatakuwa fresh. Na media tuungeni mkono, tuinue ili ngoma. Yep.
Asante sana WILLY NUNDA, labda niseme binafsi mimi kwenye miziki yako zote huwa nakuwaga napenda muziki ambao Botambala, na labda kwa kumalizia akapela ya wimbo Botambala.
Botamba. Bafumu bashile. No, hiyo ni
Botambala huyu
ngoma za zamani unanipeleka.
hiyo naipendaga sana hiyo ngoma.
Nasema tena, narudia kusema tena. Hapana, tusifanye hiyo ngoma. Si unajua ilileta tatizo hapa na mama yangu wa maombi hapa, kisha akiona tena hivi atasema nimechokonoa
Na labda akapela kwa wimbo wowote ambao wimbo wako wa zamani ambao umependa, au tuseme Botote.
au sasa. Nashukuru Manani mziki wangu kuvuka boda, japo wanabonga manyani zote nguvu za soda. Nina nguvu za asili sio za kuomba msaada. Utunzi wangu wa akili sio wavutaji wi. Naitwa WILLY NUNDA Kibuga, babe wa tarafa. Wanaonifuata kwa shari na wapa kifafa, wakitubu na same na waachia mahafa madogo kwenye DC. Na niongezea sifa man, kwenye miba mikani na kanyaga bila buti, wakiwasha na moto mimi na.